Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, msemaji wa taifa, dada wa taifa, binti wa taifa, naona bwana mshakunaku wa taifa, FBI wa taifa, mtu anayeogopeka zaidi. Haya bwana, dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kufunguka kwa mara nyingine tena kuhusiana na ujio wa Kevin Sowax hapa nchini Tanzania. Na Mange Kimambi amedai kwamba kwa ujio huu hataki kabisa kusikia tukio jingine linaendelea, na amewaonya wasanii kama kuna msanii yeyote anataka kuachia wimbo, kama kuna msanii yeyote anataka kufanya press, kama kuna msanii yeyote anataka kuachia movie labda, kama kuna msanii yeyote anataka kufanya tukio fulani lolote, anasema kwamba sasa inabidi watulie kwanza, kwa sababu dada wa taifa hatakubali hilo, kwamba yani mtu yoyote afanye kitu kija kifunike ujio wa shemeji yake hapa nchini Tanzania ambaye ni bwana wa Hamisa Mobetto Kevin Sowax. So Mange Kimambi amelivalia njuga kweli kweli, ambapo kiukweli Mange Kimambi ameweza kuposti hapa kwanza video za Hamisa Mobetto bwana akiwa klabu na huyu mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax. Alikuwa bwana hapa akishika kiuno cha Hamisa Mobetto huku Hamisa akicheza cheza kwa mbwembwe na bashasha. Jamaa pia inavyoonekana ni kwamba anapenda sana misambwanda. Naona bwana, yani huyu ni pacha wa Harmonize pia. Unaona bwana. So ya nimeposti Mange Kimambi hiyo video wakiwa kidimbwi jana baada ya kufika tu jamaa hata hajapumzika, Hamisa Mobetto pamoja na yeye wakielekea zao klabu kwenda kuenjoy, kwenda kula maisha, kwenda kupata bata starehe za dunia. Sasa Mange Kimambi akaja akasema, haya jamani, haya jamani, naombeni kila mtu atulie, naombeni kila mtu atulie, kiki zenu msubiri hadi shemeji wa taifa atakapoondoka nchini. Anasema hii ni wiki ya Hamisa Mobetto na Kevin Sowax. Hatutaki kusikia mtu kaachia nyimbo, hatutaki kusikia mara sijui watu wameachana. Yani hata kama umefiwa na mzazi usilie kwa nguvu tafadhali. Anasema hatutaki kujua mpaka shemeji yetu aondoke nchini Tanzania. Nasemaje? Nasema hivi, hii wiki hata bandari ichukuliwe na Mwarabu, sisi tuko na Hamisa Mobetto. Nyie wanapendezana jamani, natetemeka mie. Wanapendezana jamani, natetemeka mie. Huyu akaja akasema kwamba hapo pakufiwa, hapo pakufiwa hapo na mazishi pia wasifanye mpaka shemeji aondoke. Anasema kwamba au watazika au akazike mkoani, huku Dar es Salaam hatutaki huzuni, shemeji yupo, au sio? Kwamba kwenye kuzika hapo bwana, watu wanadai kwamba hata mazishi pia inatakiwa wasifanye, wanapofiwa mtu asifanye mazishi kwa sababu Dar es Salaam hawataki huzuni, au kama sivyo basi waende wakazike mikoani. Yeye akaja akasema time Misa kujua kwamba time hii Hamisa akajua kutufurahisha. Yeye akaja akasema hakuna maajabu. Yeye akaja akasema kwamba waambie kabisa hatutaki fujo yoyote. Yeye akaja akasema nimecheka kifala ise. Yeye akaja akasema da, umeona yani mimi niko njiani natoka mkoani naja Dar es Salaam kwa sababu ya Hamisa. Yeye akaja akasema nitakupiga mawe mia ujue. Yeye akaja akasema kwamba nyie nchi hii jamani hadi raha. Kwa sababu kwamba kabisa kwetu raha mno na shemeji yetu. Yeye akaja akasema kwamba na kama itakuwa Dar es Salaam hakuna kuaga wala kupiga picha. Kwamba kama mazishi yatakuwa ni Dar es Salaam basi hakuna kuaga wala kupiga picha. Yakaja akasema jamani jamani. Yakaja akasema yani nyie watu wa Mbeya, kwa sababu kwamba haki umetisha, umenifanya nicheke hadi watu wamenigeukia. Yani wewe una ufara sana ise. Yakaja akasema vile Mungu habipiwi mara papu ya kukute wewe ndugu yangu. Tutakukumbusha tu na hizi message zako, na hizi comment zako kwenye Instagram. Kama bwana Mungu habipiwi, unasema oh tutaki kilio, tutaki sijui nini, mara papu ndo mzazi wako anafariki. Anasema kwamba huyu anasema tutakukumbusha tu na hizi komenti zako kwenye Instagram. Mwingine pia akaja akasema kwamba vile Mungu abupiwa. Okay, huyo akaja akasema jamani, nimecheka kwa sababu kwamba mbona mbona eti mazishi mbona kasheshe eti mazishi mikoani. Yakaja akasema umenifanya nicheke kwa sauti, kwa sababu kwamba umeniua mbavu zangu aisee. Yakaja akasema du, binadamu sisi tuna maneno, kwa sababu kwamba tena wamuache yatima deke na mji wake. Yakaja akasema kwamba awe awe awe. Yakaja akasema anaogopa kuongea, mwanasheria wangu ana mimba. Eti naogopa kuongea, mwanasheria wangu ana mimba. Kwa sababu kwamba asishabikiagi mambo, ila umenivunja mbavu asubuhi ya leo. Kwa sababu kwamba unamshauri nini Carolina Mtui na yule bwana aliyezalisha wanawake kila kona ya mtaa, na bado anawapa kwamba na bado anawapa wanamlilia. Yakaja akasema zaidi ya mwingine pia akaja akasema hata sisi mikoani hatuhitaji huzuni hii wiki, waende wakazike nchi ya jirani kama Kenya. Yakaja akasema kwa hii noma hii, kwa sababu kwamba nimecheka kama fara ise. Yakaja akasema kwamba halafu wewe maneno yako unatoaga wapi sijui, nimecheka kama mjinga. Yakaja akasema acheni tu tuenjoy huyu dada, maana aliyopitia ni mengi sana, alikotoka ni Mungu tu ndo anajua, yani nikimuonaga nalia machozi ya furaha. Yakaja akasema yani God was prepared, kwamba yani God was preparing her, it's her time now. Mwingine pia akaja akasema haki tena, kwa sababu kwamba kweli kabisa yani da sio kwa kudhalilishwa kula aisee, kwa sababu kwamba mtu anafanya au kahaba mnasema ana enjoy baada ya kumhurumia na kumuombea. Yakaja akasema labda ukahaba unaofanya wewe, mtu asipendwa na kufanyiwa mambo mazuri eti ukahaba ni wivu tu unawasumbua. Yakaja akasema na hiyo wewe tangu wachwe na mpenzi wako na wewe hujaposti, tafuta mtu mwingine kisa ukahaba. Kwamba na wewe hujaposti wala kutafuta mtu mwingine kisa ukahaba, leta maana ya ukahaba halisi ni nini? Haya jamani,